Fresh.
Okay, now tukianza na Dullvani kwenye Refresh ambaye ame step in. Dullvani, you're doing so good kwenye career yako. Pongezi sana kwako. Lakini naomba tukuulize kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni. Tunafahamu kwamba wasanii huwaga mnatafuta activations, trending, tofauti tofauti, matukio ya hapa na pale. Lakini hebu tueleze kuhusiana na hili ambalo linasemwa juu ya wewe na mpenzi wake Beka Flavour, ambao mnaonekana kidogo ukaribu wenu uko intense. Yaani mko watu ambao wa karibu sana mpaka mnahisiwa pengine kunaweza kuwa kuna la ziada. Wewe una lipi la kuzungumza?
Yule ni makeup artist wangu, ni mtu ambaye nikiwa na project basi huwaga namuita ananifanyia makeup hivyo tu.
Mbona maelezo mafupi hajajitosheleza?
Kwa sababu ndo maelezo kamili haya. Sasa nikitaka niendelee nitakudanganya.
Anakufanyaga makeup kwenye nini wewe? Na tunafahamu wewe shughuli zako hazihitaji makeup mzee wetu.
Shughuli zangu mimi zinahitaji makeup kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo msanii yoyote hata wanamuziki unajua, tukiangalia behind the scenes zao kuna vi makeup wanapaka. Kwa hiyo makeup artist naye ni msanii, ndio maana akaitwa makeup artist. Kwa hiyo na mimi pia kama msanii lazima nitumie makeup artist ili vitu vyangu pia viweze kwenda, lakini pia tuweze kugawana risk. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikiwa na kitu changu anakuja anafanya makeup, hivyo tunamalizana. Yeah, shemeji yetu yule bwana tumuheshimu kidogo. Yeah.
Ni official au unachukuaga na wengine pia?
Ni yule. Ni yule yule kwa sababu pia ananijulia.
Kwa hiyo kila jambo unalofanya artist makeup wako ni yeye.
Ya, yeye kusema ukweli. Ni yeye, na nachompendea yeye ni kwamba muda wowote nitakaomhitaji kiukweli yuko on time. Sana sana sana. Yuko on time. Kwa hiyo hata nimpigie simu hapa, bwana nataka niingie kwenye interview hapa Wasafi, naomba uje. Dakika 2 kashafika. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Yeah.
Wanaotafsiri vibaya labda pengine kumuendesha, maana inasemekana kama umemshika hivi, kama hata saa 7 za usiku ukimpigia anaweza kumwacha Beka kitandani akakufuata wewe. Na Beka hapendi na analaani kinyama nyama. Ni mara ngapi Beka ameonyesha kuchukizwa kufanya kazi na mke wake?
Mi mara nyingi huwaga namuuliza, je, hichi yani uko wanasema nini? Uko muda wote, yani uko available? Ananiambia mi anytime niko available, tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo mi naamini Beka mwenyewe anamuelewa mke wake, washaishi kwa miaka mingi, kwa hiyo anajua anachofanya mke wake ni kazi. Kwa hiyo mi ananiambiaga yuko available ninapomhitaji, ndio maana muda wote anakuja. Kwa hiyo she is available kwenye kazi.
Ah, bwana bwana, au unanikosea bwana eh? Mbona unaniweka kiroho papo kama nahemea mpunga hapo kisa kusubiria hivyo vitu?
Vimekuwa adimu sana hivi.
Ah, adimu.
Ndio.
Inaonekana basi jana watu walibanjuka. Ah, nipe.
Oh, so ni makeup artist wako. Kwa muda mwingi mko pamoja. But anyways, hii inaweza ikawa labda ndo sababu ambayo walimwengu wanahisi pengine kunaweza kuwa kuna la ziada ambalo linaendelea, kwa sababu pia kuna wanaodai wewe ndo sababu ya Beka Flavour na mpenzi wake kuwa kugombana, yani kutofautiana. Inawezekana sababu ni uko naye muda mrefu zaidi kuliko mpenzi wake, kwa sababu unavyosema muda wote ukimhitaji she's available.
So kweli ndugu yangu.
Sio kweli nini?
So kweli, so kweli, so kweli, so kweli. So kweli.
Beka alimtimua kipindi fulani, alimtimua nyumbani. Unajua alimtimua nyumbani. Huenda ni wivu au na masuala mengine kama hayo, lakini chanzo unatajwa ni wewe.
So kweli bana. Na hata sijawahi kumsikia Beka akisema hivyo. Nadhani tulitoka kuchat tu juzi hapa, Beka sijui alinitumia nini. Kwa hiyo kama ningekuwa mimi sidhani hata kama tungeweza kuwasiliana hivi. Kwa hiyo so kweli tulitoka kuchat hapa juzi, Beka ya ametoka kunitumia video yake, si unaona? Ya nyimbo yake mpya.
Sasa ana broadcast hiyo mzee wetu.
Ana broadcast, lakini sasa hawezi ku broadcast kwa mtu ambaye ana tatizo naye ama mtu ambaye anahisi labda ana vitu na mke wake. Yeah.
Walimwengu wameomba utafute artist makeup mwingine. Uache maisha ya ndugu yetu Beka yawe ya amani kidogo, maana Black as Kabi, mama akiona simu yako tu hata kama anapika anaacha na kukimbilia wewe. Kwani wewe Dullvan wewe ni nani?
Mimi nafanya naye kazi. Kwa hiyo mwenyewe akinihakikishia kwamba bwana hichi tunachokifanya sasa hivi kuna 1 2 3, mimi sina budi. Kwa hiyo nasubiri kauli yake.
Mama watoto wa Beka makeup artist mzuri tu.
Sana.
Yaani mwenyewe unafurahi kabisa yani yeye.
Ya, ni mtu ambaye ana muonekano, she's cute.
Ana muonekano mzuri sana.
Ana muonekano mzuri na ndio maana hata naamini watu wengi pia wanapenda kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye mzuri, msafi, anafanya kazi nzuri.
Na ndo unachokipenda. Unapenda muonekano wake. Kwani makeup hata mtu akiona sura libaya ni makeup inahusu nini? Sasa huko kwenye kupenda sura yake na usafi wake ndio Beka hapendi.
Mimi nafanya naye tu kazi. Kwa hiyo nafanya naye tu kazi na hata kama wewe unahitaji kufanya naye kazi, yuko free.
Watajie wananchi akaunti yake ya Instagram.
Naitwa happy_ruta1. Chekini hapo.
Unaona unamdalalia mke wa mwenzako, unataja paka akaunti ya mama watoto wa watu. Kweli? Sema anakupendezesha sana, mkono wake ni mkali sana kwako.
Wakati huu bwana.
Refresh.